Ni mara kadhaa sasa nimekuwa nikipata simu kutoka kwa watu tofauti tofauti wakiniomba niweze kuwaelekeza jinsi ya kufungua akaunti ya PayPal na nimekuwa nikifanya hivyo. Leo nimeona niweze kutengeneza video na kushare nanyi public jinsi ya kufungua akaunti ya PayPal kwa ajili ya kufanya manunuzi na malipo mtandaoni. Kama unavyojua, njia nyingi za kutengeneza pesa mtandaoni zimekuwa zikihitaji kukulipa pesa ulizokusanya kupitia PayPal, na usipokuwa na akaunti ya PayPal ni vigumu kupokea pesa zako. Pia akaunti ya PayPal hutumika kufanya manunuzi ya bidhaa mtandaoni. Kama umeipenda hii video usisite kusubscribe, bonyeza alama ya kengele kisha share kwa wengine waweze kujifunza kupitia video hii. Kabla ya yote, tambua PayPal wana website pamoja na application. Unaweza tumia website kujisajili au ukadownload application ya PayPal na ukajisajili. Unaweza ukadownload app kupitia Play Store au App Store. Kwenye description ya video nimekokea link ya website ya PayPal ambayo ukigusa moja kwa moja itakupeleka kwenye peji husika na kuanza kujisajili. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye kisambuzi chako au browser yoyote kati ya Google au Chrome, kisha utasearch www.paypal.com. Baada ya hapo utabonyeza kitufe cha kusearch, kisha utasubiria kwa muda mfupi kutokana na kuendana na speed ya internet sehemu uliopo. Na huu ndio mwonekano wa website ya PayPal baada ya kufunguka. Pia hata application ya PayPal mwonekano ni huu. Tuta scroll down kama unavyoona, hivi ndio vitu vinavyopatikana kwenye hii PayPal. Kuna kusign up, ngoja niweke kwenye desktop site ili tuweze kuona vizuri. Kuna stage za kusign up wameweza kuziweka hapo, lakini ukishuka chini kuna maelezo pia ambayo wameweza kuyatoa na kuna get start. Kama unataka kusign unaweza kusign kupitia hapo. Tutapanda juu, tutaenda sehemu iliyoandikwa sign up for free, kisha tutaigusa sehemu hiyo sign up for free. Tutasubiria kwa muda mfupi iweze kutupeleka kwenye peji nyingine. Baada ya hapo tutaletewa peji ambayo inatakiwa tujaze namba yetu ya simu. Namba ya simu watatutumia kodi ambazo tutaenda kuzijaza kwenye peji ya mbele ifuatayo. Hakikisha namba unayoiandika hapo ni namba sahihi, namba ambayo unaitumia kwa wakati huo, maana message itakapofika itatakiwa tu uweze kujaza kodi, na baada ya kujaza utaminya next. Peji iliyofuata ni peji ya security challenge. Hapa wanahitaji kujua, je, anayetaka kufungua akaunti ni roboti au ni mtu? Kama ni mtu inatakiwa kuweka kwenye tiki, kwa sababu siku hizi mitandaoni kuna roboti nyingi ambazo zimekuwa zikiingia kwenye website mbalimbali na kufanya matukio tofauti. Kwa hapo tutaminya I am human. Tutaletewa sehemu ya kujaza kodi ambazo tumetumiwa kwenye namba ambayo tuliweza kuiandika mwanzoni, na ndio maana nimekwambia inatakiwa uandike namba ambayo ipo active. Utapokea ujumbe kutoka PayPal ambao tutakuja kujaza hizo namba. Kodi ni muhimu sana ambazo zitatufanya tuweze kuendelea sehemu nyingine. Baada ya hapo itabidi uset up your profile. Hapa wanahitaji baadhi ya taarifa zako, watahitaji email address, watahitaji first name, watahitaji last name, kisha watahitaji ufungue password, ambapo taarifa hizi ndizo zitakuwa zinahusiana na akaunti yako. Inatakiwa ujaze email ya Google, inatakiwa ujaze jina la kwanza, jina la pili na password ngumu ambayo mtu mwingine hatoweza kuijua. Nitajaza email yangu, kisha nitajaza jina langu la kwanza, na baada ya hapo nitajaza jina langu la pili. Kisha nitaenda ku create password ambayo itakuwa ina 8 more than character, itakuwa na letter, itakuwa na namba pamoja na alama. Bila kuweka password ngumu yenye mchanganyiko wa maneno, namba pamoja na alama, hautoweza kufanikiwa kuendelea mbele. Nitafanya hivyo na sitakuonesha password kwa sababu ni siri yangu. Kinachotakiwa changanya herufi, namba pamoja na alama.
Na baada ya kumaliza ku create password ataniwekea tiki zitakazoonyesha kuwa password yangu ipo strong, kisha nitaminya next. Baada ya hapo ataniletea peji watakayohitaji niweze kujaza taarifa zinazonihusu kuanzia uraia wangu, sehemu ninayokaa, tarehe ya kuzaliwa pamoja na mkoa, pia na posti kodi ya kata na mtaa ninaoishi. Sehemu iliyoandikwa nationality, hii ni utaifa, sehemu uliopo, taifa lako uliozaliwa. Lakini sehemu ya date of birth ni utajaza tarehe ya kuzaliwa, na sehemu iliyoandikwa address line 1 utajaza mahali unapoishi. Sehemu iliyoandikwa address line 2 unaweza ukaacha, lakini kama unayo pia unaweza ukajaza. Na sehemu iliyoandikwa city or town utajaza mji uliopo, na sehemu iliyoandikwa state or region utajaza jimbo ulilopo, na sehemu ya postcode utajaza postcode ya kata uliopo. Usiwaze, tuko step by step. Kama haujui postcode, nitaenda kukuonesha jinsi ya kuweza kuijua postcode ya kata uliopo. Nitafungua new tab kisha nitaenda kutype get postcode, na baada ya kufunguka tutashuka chini sehemu iliyoandikwa get postcode, find postcode list around the world, postcode look up. Tutagusa sehemu hiyo hapo, tutasubiri iweze kufunguka, na baada ya kufunguka moja kwa moja itatuletea Tanzania postcode. Imetuletea hapa kwa sababu location yetu tupo Tanzania. Kinachofuata utashuka chini na kwenda kutafuta mkoa uliopo. Mimi nipo mkoa wa Songwe, nitagusa Songwe kisha utaniletea ads, nitaicancel. Na baada ya kuicancel nita scroll down tena, nitaenda kuchagua wilaya niliyopo. Nipo wilaya ya Momba, nitagusa Momba. Na baada ya kugusa wilaya nitaletewa ni scroll down, nitaenda kuchagua kata niliyopo. Kata niliyopo ni Ndalambo, nitagusa kata niliyopo. Na baada ya hapo wananiletea tena vijiji ambavyo vipo katika kata ya Ndalambo, ambapo katika kata ya Ndalambo postkodi zetu zote zinafanana, yani vijiji vyote vilivyopo ndani ya kata ya Ndalambo vinafanana. Baada ya hapo nitaikopi hiyo postcode ambayo ndio nitaenda kuijaza sehemu ile ambayo nilikuonesha awali kwenye website ya PayPal. Kisha nitarudi kwenye tab ya ambayo tuko kwenye PayPal, nitajaza postcode ambazo nimezikopi kutoka pale, na baada ya kujaza nita agree kwa kubonyeza vitiki kwenye viboksi, nitabonyeza agree. Baada ya hapo itarudi automatically, na baada ya hapo itakuwa imeweza kufunguka. Tayari tumeweza kufungua akaunti, lakini hapa tutaminya not now, hatuwezi kusendi kwa sasa na hatuna shida ya kushop kwa sasa, tutaminya not now. Baada ya kuminya not now, tutaletewa peji nyingine itakayotutaka tu add link card. Yani kama una kadi yako ya benki basi unaweza ukalinki hapo, ukaweka namba zako, ukaweka expire date, ukaweka security code. Baada ya hapo, kama unafanya manunuzi au malipo pesa kutoka benki au kuingia benki baada ya kutoka kwenye online, hapo ndipo utaweza kulinki, lakini tutaminya not now. Baada ya hapo itatupeleka moja kwa moja kwenye homepage ya PayPal, na hii ndio homepage ya PayPal. Mpaka hapo tumefanikiwa kufungua akaunti yetu ya PayPal, na huu ndio mwonekano baada ya kufungua hii website. Kama umesaini kupitia application pia mwonekano ni huu. Tutashuka chini na huu ndio mwonekano wake, hata kwenye application ndio hivyo hivyo. Natumaini umefurahia somo, umeenjoy, na video zijazo nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza pesa kupitia mtandaoni. Nilianza kwa kukuelekeza jinsi ya kufungua PayPal account kwa sababu unajua PayPal account ndio inayotumika kuchukua pesa ambazo umezikusanya kwenye website mbalimbali ulikotengeneza pesa huko mtandaoni. Video ijayo nitakuelekeza website ambayo tutaenda kuanza nayo Jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni. Website zote zifuatazo, kama unataka kutoa pesa utatumia PayPal. Asante kwa kuwa nami, shukrani kwa kuchagua video zetu. Usisahau kusubscribe, share na wengine waweze kujifunza.